Chodo kapita.
Huyu Chodo huyu kazi anayo.
Unazingua.
Mwache.
Tulia.
Mwacheni, mwacheni.
Unazingua.
Mwacheni. Mwache. Mwache. Wewe unasema kwa wageni? Sio maana yake unasema na wageni. Ah, unielekeza kuhusu nini? Unielekeza kuhusu nini?
Sema unaongea nini?
Wewe sema.
Sema.
Sasa ngoja kuonesha action.
Sikia huyu tumteke. Sikia. Huyu tunamteka Chodo. Chodo huyu tunamteka mwanangu. Oh, twenzetu na. Twenzetu maskani. Oh, twende kwa. Twenzetu. Oh, twenzetu huyu. Oh. Twenzetu.
Dula babangu. Yaani mwanangu kila siku ungekuwa hivi ingekuwa ramu starehe. Ona tulivyopendeza. Ona hapa leo, hapa niko na babangu, hapa niko na mamangu. Hadi raha wenyewe tunaongea ramu starehe wanangu.
Lakini afadhali ya baba kuliko mama.
Ah, sasa baba bila mama atakuwaje? Mama na baba ndio hivyo, manake baba hawezi kuwa bila mama.
Alafu sisi tunaongea katulia tu sio nini.
Hivi mwanangu wewe, hebu amka kwanza uniangalie. Hivi mwanangu Dula, unamwona dadako alivyokuwa mnyonge hivi? Hivi wewe mwanangu, kutoka hapa kwenda kwa Sauli, kwenda kumfilisi genge zima unamfilisi. Sasa mwenzio kaachwa, yuko nyumbani hivi, hana mbele hana nyuma. Hebu niambie ataishi vipi dada yako?
Hivyo mama. Hivyo subira avutalisha unaona kabisa mimi nakosea. Leo subira anatangaza hapa kaachika. Anatalaka huyo. Huyo Zao kamuoa huyo. Ama kamtolea tabarua. Mimi namfanyia Zaolo mambo ya makusudi kwa sababu huyu ampende atuzalishe familia yetu. Na kama kweli Zaolo anampenda huyu anashindwa kunipenda mimi kama shemeji yake. Nimemtuma rafiki yangu jia akachukua nyanya fungu mbili hizi. Kaenda pale kampiga makofi dogo. Mimi nikamwasha kama ifanya mbubu, ngoja mimi nimuoneshe mbubu, nikaenda na wanangu. Kweli nikabeba minyanya kibao nikakata binti yake nikachukua ili kumuonesha kama mimi yeye mwandazimu, mimi mwandazimu zaidi yake. Huyu subira anatudhalilisha mama. Afu nataka kumweka mkono huyu bwana.
Umefanyia vitu vingapi Zaolo na anakuvumilia? Eh? Umefanya vitu vingapi kwa Zaolo na akakuvumilia? Hivi leo hii uende ukamfilisi genge lote lile pale, unategemea mwenzio aishi katika mazingira gani? Au mimi dadako ananisaidia vitu vingapi mimi Zaolo? Ingekuwa wote wenye maduka wangekuwa mashemeji zao wanafanya kama unavyofanya wewe, sisi tungeuziwa vitu madukani sisi.
Wewe subira unaona kila siku mimi mkorofi kwenye upande wako. Mwambie kwa huyo kae kwake kama mimi nitakwenda kuchukua kinyanya kwake.
Wewe mgomvi, yani wewe vipi mtoto wetu alipanga huu mwezi wa ngapi mama? Mwezi wa kwanza alipanga, mwezi wa pili aje nitolee barua. Mnafanya mambo ajabu kama haya, mnategemea nini? Kweli aingie familia kama hii kweli? Mimi mnazalisha na ndio maana siolewi. Hii familia haisomeki. Familia yani imeshindikana hapa mtaani kote kwa sababu ya Chodo. Chodo wewe ndio unatudhalilisha vile vile. Mimi nakudhalilisha nini?
Hebu ngojeni kwanza, hebu sikiliza Subira mwanangu. Huyu kweli tunamuona mwenda wazimu, hana maana, mgomvi, lakini muda mwingine maneno anayoongea mwanangu ni ya kweli. Mwanangu, una mwaka wangapi na yule bwana? Kashakutolea hata barua? Hata hiyo mwezi wa kwanza, si mwezi wa pili ulitaka sijui aje alete barua. Yaani baada ya hili tatizo kutokea ndio umesema alitaka kuleta barua. Mbona toka mwanzo hujatoa taarifa hizo kwamba alikuwa anataka kuleta barua? Mwanangu, kutuaibisha na tuaibisha kweli.
Hata unaona mwenyewe. Huyu Chodo kafanya mangapi? Chodo katudhalilisha mara ngapi sisi? Yaani leo hii langu mimi ndo nawadhalilisheni. Mimi ndo nawadhalilisheni. Chodo kafanya mangapi mama? Ina maana wewe mama, mimi nimeamini wewe unipendi mama.
Sasa kwa nini?
Una watoto wawili lakini mama wewe unipendi kidogo, hata kidogo. Yaani wewe mwana wewe Chodo. Yaani unamtetea kwa hili kweli, leo mfanye mtoto unamtetea kwa hili.
Mimi huyu simtetei kwa mambo aliyomfanyia Saolo.
Huyu silaha anishobokesha.
Ila
Huyu wao hakutaki sasa wewe unataka.
Unataka una uhakika? Sasa wewe ndo unataka.
Ndio. Eh?
Nakuta wewe ndo unataka.
Unamwona subira Mimi namtafuta, mimi nakwambia nitafuta.
Nakwambiaje mimi wewe nakwambiaje leo ama zako wewe ama zangu mimi.
Mimi naambia mazangu ama zako.
Ndio hivyo nakusema.
Mimi atanifanya nini?
Wewe bwana, mimi nimechoka mambo ndani na naama nimechoka
Niache. Toka, ondoka, ondoka.
Ame, we.
Mwache aende bwana sasa.
Aende wapi?
Huyu atudhalilishe bwana. Mara ngapi mimi?
Wewe mbona wewe tuzalishe sisi? Wewe umefanya mangapi hapa mtaani?
Mama unamwona subira, unamwona?
Bwana wewe, nimeshasema sitaki ugomvi, sitaki.
Niache mimi nitatoka.
Hebu kwamba
Mimi natoka mimi. Niache. Mimi sitaki habari zenu. Na wewe nakwambia subira. Alafu mimi sina mimi.
Nakwambia mama leo mimi nakwambia
unakwenda wapi sasa?
Alafu subira mimi nakwambia unanitafuta, subira unanitafuta.
Wewe subira. Lakini
Na
wewe jamani, jamani.
subira mimi nakwambia unanitafuta.
Unaona sasa?
Wewe subira, subira nakwambia.
Jamani.
Subira. Subira, subira wewe.
Basi. Bwana.
Mama niache nakwambia, mama niache nakwambia. Leo damu yake damu yangu mimi.
Sasa unataka kunipiga? Unataka kunipiga?
Mimi anaambia chochote aniue tu. Mimi wewe mama wewe unamtetea.
Nakuuliza, unataka kunipiga?
Unamtetea mimi sitaki, unamtetea.
Haya, kaa chini, kaa chini. Na wewe uko kwa kana kutoka.
Koje mimi hata ile vitu vya ajabu namna hii. Nakoje mimi kila siku mimi humu ndani inakuwaje mimi sitaki mama unamtetea.
Hata kama lakini mtu muelewane. Sasa mimi manake hata siwaelewi.
Mama mimi nimechoka mama unipendi mimi sitaki.
Mimi kwa nini sikupendi mwanangu nakupenda? Sasa mimi nawaamlia hamtaki kunisikiliza. Ina maana mimi sio mama yenu, sijawazaa.
Mama unamtetea sana mwanao, wewe unanitetea kama hujanizaa bwana.
Wewe nisikupende kwa nini wewe mama yangu?
Mbona siku hizi kwanza unakaa peke yako vipi?
Kuna siku nikiamkaga niko vizuri sana au nikiamkia ubavu wa kulia, mara nyingi napendaga niwe peke yangu kwa sababu sitakage ukorofi na mtu yoyote, ndio maana sisi peke yangu.
Maanake ili neno kama wangekuwepo wenzako ndo lingenoga zaidi, kwa sababu jambo nililokuwa nakutafutia sijui kama utalihimili, maanake zito.
Asha, hakuna neno jipya hapa mtaani ambalo litakuja kwangu likawa geni, kwa sababu kila siku anaongea maneno kuhusu Chodo. Chodo Chodo, yani mimi ndo nimekuwa mtu mwenye sudi mbaya. Kwa hiyo siogopi, wewe kama una lako ongea, mimi nitalikopi tu litakuwa kama iliyopita.
Sio kwa hili, sijui umemfanya nini Dula. Dula amekufanyia unyama, yaani unyama wa hali ya juu.
Yaani muda wote unashindwa kuongea, kumbe mtu yeye anamzungumzia Dula. Dula akashakuwa muongeaji sana. Kashaongea mara ngapi? Yule Dula anatamba anaongeaga tu maneno kibao, mimi msela wa zamani, si nimefanya hivi mara kibao nakutana naye, afu namwambiaga fanya basi, anashindwa. Kumbe banyeza Dula.
Sasa tulia, Dula amemtuma mdogo wake Shunda atembee na mwanamke wako Tina, na sasa hivi ndo mpenzi wake mkubwa. Upo?
Tina
Yeah. Wewe si unajifanya nunda, ndo amekunundua sasa. Kwa heri.
Dula kanitafuta, Dula ananichokoza. Yaani ugomvi wangu mimi Dula na yeye anamshirikisha mdogo wake tena kwa Tina. Hili siwezi kuvumilia. Tina, yani yule Shunda tembea na Tina. Yaani sasa huu mtaa hapa mtaani wananitafuta. Yaani mimi watanitafuta, nitachokifanya katika mtaa huu kuhusu Dula na familia yake. Wote watanikataa mimi, wataniona mimi sio. Amtume mdogo wake tembea na Tina.
Karibu.
Asante bwana. Katika kuja kwangu bwana, mimi nina mawili ambayo yananitatiza.
Ndio.
Huyu mpwao kwa matukio anayoyatenda mimi bado sijafurahiana nayo.
Kwa wangu huyu Chodo.
Chodo huyu huyu
Aha, malalamiko hayo.
Bwana Chodo anataka kumbaka mke wa Ndembe kwa kushuhudia mimi mwenyewe kwa macho yangu.
Ha?
Kwa sababu hata juzi nimeshuhudia nalo vile vile, anaanua nguo za mtu kisha anaiba masufuria ya watu, kisha nimemuona mimi mwenyewe anamfukuza mtoto mdogo na panga. Sasa sielewi hapa kwamba anafanya vituko hivi kwa kujivunia kwa sababu mjomba wake ni mwenyekiti wa mtaa au inakuwaje hapo?
Nataka nikwambie kitu kimoja. Zamana niliyokuwa nayo mimi ni zamana ya jamii ya mtaa mzima huo.
Naam.
Haiwezekani mtu mmoja akafanya watu hawana raha eti kwa sababu ni mjomba wangu mimi. Nataka nikwambie kitu kimoja juu ya hili ambalo wewe umeniletea, na kuahidi kwamba nitalifanyia kazi na utaona nitalifanyia kazi kiasi gani.
Umeelewa?
Utalifanyia kazi kwa muda gani?
Leo hii hii, sio kesho wala sio kesho kutwa.
Haya, sisi tupo tutakuja kuona, lakini ujue masuala haya yote wewe ndio utakuja kuwajibika.
Mimi na cha kusema tu kikubwa kwamba nakwambia asante kwa kuniletea taarifa hizo, kwamba haya matukio ya bwana yapo mengi, lakini sasa nasema kwamba yamefikia tamati, mwisho.
Lake. Jembe lake. Oa.
Karibu. Ndio. Habari leo. Mjomba anakuwa na wasiwasi mimi nikikuita.
Sio naogopa kihivyo kwa sababu mjomba wewe mwenyewe askari wangu bwana.
Sasa nakuamini jembe langu bwana. Vipi mjomba?
Sasa.
Mjomba, mbona ana kisu hivyo tena na umeitwa hapa kupita hapa kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa umekuja na kisu la nini, la kazi gani?
Na mjomba naye kumbe Mswahili wakati mwingine. Yaani mabisu watembea nao Masai, tukitembea nao sisi ndio tunakosea. Wenyewe ukabila mwalimu kakataza huo.
Unatakiwa uelewe kama hapa ni sehemu ya usalama. Unapoitwa hapa haifai kuja na silaha. Mjomba, mimi nimekuita. Kubwa nilokuitia hapa mjomba, inabidi ubadilike. Mjomba, una matukio mengi, kesi nyingi. Kodi yako mbaya. Mjomba, na kesi nyingi. Malalamiko kutoka kwa watu chungu mzima wanakulalamikia wewe kutokana na matendo yako. Mjomba, badilika. Matatizo yamezidi. Una kesi nyingi.
Unajua mjomba, nikwambia kitu kimoja. Mimi watu wengi hapa mtaani hawanipendi. Kila kitu ni chodo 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 chodo. Mimi nashangaa. Na mimi ndo maana mjomba mimi nafanya kwa sababu mimi nalingia, kwa sababu na mimi sasa hivi mimi mzawa. Alafu mimi najua mjomba wangu wewe upo hapa kama kiongozi. Na nilikuwa naamini kabisa kesi nyingi nitazikuta hapa kwako. Kwani hata uko nyumbani kila siku huyu kaja na habari, huyu kaja na habari. Lakini mimi naona potelea mbali, na mimi ndo maana naamua kufanya tu kila siku matukio na nawapeleka mchaka mchaka tu.
Kwa hiyo ulikuwa ukifanya hivyo ukitegemea kwamba mjomba wangu ni mwenyekiti.
Mjomba wangu mwenyekiti, alafu pia mimi mzawa hapa mtaani nitafanya nini sasa?
Sasa sikia nikwambie. Juu ya hili sihitaji masiara. Uwezo ukaniharibia CV zangu. Uwezo ukafanya matukio ya namna hiyo tukitegemea kwa sababu mjomba ni mwenyekiti. Na kueleza, achana na hizo habari. Na kupitia hili nadhani mjomba tutoelewana. Na malezi mema huanzia nyumbani. Sasa ule upwa tunauweka pembeni. Na nataka nikuahidi kwamba wewe ndio utakuwa mfano kwanza kwa wenzio wote.
Ha, mjomba wasema hivyo?
Nitakupoteza.
Safi sana. Mimi nimefurahi. Mimi nimefurahi na nimependa.
Bwana shehe wangu bwana, mimi nimepatwa na mtihani.
Mtihani gani tena?
Tena mtihani mkubwa haswa. Mimi nimetoka mara moja kuelekea barabarani kutafuta mahitaji. Narudi nyumbani nakuta chumba cheupe.
Ina maana umekuibia? Eh bana, ustazi wangu, shehe wangu, mimi nakwambia ukweli, hao watakuwa kina Chodo. Hao ndio wezi wanatisha hapa mtaani, hawafai hata kidogo. Hao watakuwa kina Chodo, vijana wadogo wadogo hivi, wanatembea na mapanga hivi. Hao wakikukuta na kusafisha kila kitu. Wezi kama nini wameshindikana hapa mtaani.
Yaani wamechukua kila kitu. Unavyoniona wameniacha hivi na ngozi hizi.
Ngoja ngoja.
Sasa watoto wenyewe mbona wadogo wadogo hivi?
Hayo tayari wale. Wale wakikukuta na kusafisha kila kitu wale.
Sasa nyinyi mmeshindwa kuwafanya lolote hawa.
Sasa utachukulia hatua gani? Mimi wameshakuja kunifanyia fujo zaidi ya mara tatu hapa.
Sasa mimi nakwambia mimi nitawaonyesha.
Haya. Utaonyesha utafanya nini wewe?
Unajua washenzi. Eti wameniachia maganda ya Big G.
Ndio huyo sasa ule mkubwa wao, muda wote muone kwa atafuna tafuna ndio huyo huyo. Yule mwingine katika wale waliopita mwingine yule yule.
Wakija kina Chodo nini waambie mimi nimeenda hapo kwa Kogawese kule.
Kama kawaida.
Naenda kucheza kamari sina kitu.
Poa basi.
Wewe si upo utoki?
Poa basi.
Naenda kwa puna usitoke.
Poa basi.
Chodo kwa.
Hayupo.
Sasa sikiliza. Kija Chodo mwambie namtafuta, sawa?
Poa.
Umeelewa?
Chodo hapo.
Wewe tena nitakutafuta.
Sasa vipi sasa?
Vipi brother, mbona
Tulia, tulia.
hivyo?
Tulieni kama mlivyo. Mlizoea kucheza Bongo Flava.
Hebu tulia.
Huu mziki mwingine kama ngoma hii tokomile, mchezo na wababe na si wajinga wajinga kama nyinyi.
Nikwambie kitu. Walikuja wenzako kama wewe wakatamba kama hivyo. Alafu siku moja tukafanya action hiyo moja, kila mtu aliondoka. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sisi tulichokufanyia na akirudi kitu chochote na uwezo kutufanya lolote. Mimi ndo naitwa Chodo Balazuri, mtaa mzima wananijua. Ndio askari katika mtaa huu. Wewe umekaribishwa na kitu kidogo unalalamika, tutatoa chumba kizima. Basi ujipange vizuri, tutakufanyia kitu na nafsi yako itafurahi. Wewe usikuja.
Sina muda wa kujipanga, nijipange kwa ajili ya nyinyi maandazi. Hii nje ya mkuki babu haipigi konzi. Na ukijaribu utakachokiona mwenyewe utajua.
Sikiliza nikwambie kitu, huwezi kufanya lolote. Mimi ni mfalme wa eneo hili. Nitabaki kuwa Chodo Balazuri. Sasa sikiliza, wewe kama unaweza kufanya, fanya. Na tunataka kufanya naenda kuanua chumba kizima. Oya.
Shunda.
Naam kaka.
Shunda, kama sikuelewelewi hivi. Sikuelewelewi, yani sikusomi, moja haikai, mbili haikai. Nimekupa jukumu, nimekupa kazi ufanye, lakini naona utimizi wajibu wako.
Ah, kaka, nilijua tu kwamba wewe unanilengea huko. Labda tu nikutoe wasiwasi kwamba mimi huwa ni mlengaji mzuri sana wa shabaha, na nikirusha jiwe mtini huwaga ndege simkosi. Yule binti mimi nilimfuata tena nikampa kitongozo kilichokwenda shule, hajakataa, ila kuna changamoto kubwa ambayo mimi inanikabili.
Vipi?
Ina maana hujui?
Sasa hivi maana yake ni unataka biti, maana yake tuna uwezo sasa nini na nini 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 biti.
Ah, kaka, amka bwana. Pesa.
Oh. Kwa hiyo wewe unahisi labda kama ni kiasi gani hivi na nini?
I think ni kama shilingi 50,000. 50,000.
50,000.
Yes.
Oh. 50,000. Sasa hivi hapa ngoja. Sijui nina pesa gani. Hela ninayo hapa lakini sijajua. Hii ina shughuli yake.
Eh?
Hebu njoo ndani kwangu. Njoo kwanza.
Ah.
Njoo kwanza.